Usawa wa kijinsia kwa asilimia 50 kwa 50 ni lengo linalotarajiwa kutimizwa mwaka 2030 kulingana na mpango wa maendeleo endelevu ya dunia ya Umoja wa Mataifa, ingawa mpaka sasa ripoti zinaonyesha wanawake bado wapo katika nafasi za chini katika uongozi. Na leo kupitia mtandao wa unwomen.org nitakupa baadhi ya ripoti zilizoripotiwa na Umoja wa Mataifa kuhusu nafasi za wanawake katika uongozi. Katika nafasi za uongozi wa juu wa mataifa yao, ripoti hii inasema wanawake ambao wamewahi kuongoza nchi au serikali wamewahi kutoka katika nchi 21 pekee, huku nchi 119 zikiwa hazijawahi kuwa na viongozi wa nchi wanawake. Kwa sasa ni nchi 10 zenye viongozi wa nchi wanawake, huku nchi 13 zikiwa na wanawake viongozi wa serikali. Ni asilimia 21 pekee ya mawaziri ni wanawake katika serikali za dunia nzima, huku nchi 14 pekee zikifanikiwa kuwa na asilimia 50 ya wanawake katika baraza la mawaziri. Tunaambiwa kwa ongezeko la asilimia 0.52, lengo la kufikia asilimia 50 kwa wanawake katika mabaraza haliwezi kufikiwa kabla ya mwaka 2077. Tunaambiwa ni asilimia 25 tu ya wabunge wote ndio wanawake. Hii ni kutoka asilimia 11 ya mwaka 1995. Ni nchi nne tu ndio zinatajwa kuwa na asilimia 50 au zaidi ya wanawake katika mabunge yao, ambazo ni Rwanda wenye asilimia 61, Cuba asilimia 53, Bolivia asilimia 53 na Umoja wa Falme za Kiarabu wenye asilimia 50. Nchi nyingine 19 zimefika asilimia 40, ambazo ni 9 kutoka Ulaya, 5 kutoka Latin America na Caribbean, 4 kutoka Afrika na 1 kutoka Pacific. Kuna nchi 27 duniani ambazo zina chini ya asilimia 10 ya wabunge wanawake kwenye mabunge yao. Kwa hali ya sasa, ripoti inasema ili kufikia usawa wa kijinsia kwa wabunge haiwezi kufikiwa chini ya mwaka 2063. Tukija kwenye serikali za mitaa, inasemekana katika nchi 133 ni wanawake milioni 2.18 sawa na asilimia 36 ndio wamechaguliwa kwa nafasi mbalimbali za serikali za mitaa. Ni nchi mbili pekee zinazotajwa kufika asilimia 50 na nchi 18 ndizo zilikuwa na zaidi ya asilimia 40 za wanawake kwenye serikali za mitaa. Kwenye kanda pia inaonekana bado nafasi za uongozi kwa wanawake ziko chini. Kuanzia Januari 2020, Asia ya Kati na Kusini wana asilimia 41, Ulaya na Amerika ya Kaskazini asilimia 35, Oceania asilimia 32, nchi za kusini mwa jangwa la Sahara barani Afrika wana asilimia 29, Asia ya Mashariki na Kusini Mashariki wana asilimia 25, huku Asia Magharibi na Afrika ya Kaskazini wakiwa na asilimia 18 pekee. Usawa wa kijinsia katika siasa na mgawanyo wa madaraka kati ya wanaume na wanawake ni makubaliano ya kimataifa yaliyoazimiwa katika azimio la Beijing na kuanza kufanyiwa kazi, ingawa nchi nyingi bado hazijafika lengo la asilimia 50 kwa 50, licha ya kuonekana kuwa kuna mwanga wa ongezeko la wanawake wanaofanya vizuri katika siasa. Kwa leo natia nukta.